Tutashinda, lakini ya silaha hatutaweza.
Yeah.
Hiyo tu. Paske mandat itakuwa ya miaka 4 au ya 4 ya rébellion, miaka 4 ya rais wa rébellion. Okay, sinaisha. Sasa tuende kwenye uchaguzi sasa.
Yes.
Si ndio hivyo? Na utaona sasa vile kampeni itaanza. Ndio watu waache kupigana, ndugu yangu, waache kupigana. Tunauana bure.
Kwa hiyo ndio sababu ya wewe kusema kwamba eti bana unawaunga mkono nani kwanza hawa watu ushirikiane nao, yani watu waungane nao pamoja.
Ni hiyo tu, hakuna njia nyingine. Sasa utafanyaje? Mwenzako ana nguvu, sasa utafanyaje? Eh?
Sasa hii mauaji ambayo iko inasemekana kwamba eti wako wanaua watu, wako wanaua wananchi sana, wao eti wako wanaua wananchi sana.
Sio Mandela Okay. Sasa kama wako wanaua wananchi sana, kwa sisi kusema okay tupigane nao, oni kama mauaji ndio itaendelea.
Yeah.
Sasa utafanya nini? Sasa niko naambia watu hivi, kama vijana wetu wanaingia mle wakishachangana na sisi Wakongomani, kama ni kweli wanaua, wao nafikiri wataua au wanajeshi wa Wanyamurenge wenyewe wanasema wanauana? Kama tunachangana na sisi Wakongomani pamoja,
Yeah.
watauana hivyo?
Hapana.
Wataanza kusikia haya, Wakongomani walikuwa wanatuona. Lakini kama wako wao kwa wao, ni kweli wanaweza kufanya hivyo.
Yes.
Nisijakataa. Na ndio maana naambia watu kwa kusauver population waingie. Kile kibaya wanachokifanya watoto wetu watakuwa wanaona. Unaona bwana? Par exemple, wanataka kwenda Mwenga. Basoda ya Bakongomani toujours ndio wanakuwaga majorité. Hiyo ndio unikubali. Unasikia?
Naam.
Wanataka kuingia Mwenga. Sasa mule Mwenga mule bao wanakuwa kama 20, sisi tuko 50. Batafanyaje massacre? Hawataweza. Watu watakufa kwa risasi zile za kurukaruka, sawa, lakini amani ikishaita hawatafanya, kwa sababu wakipima tutajua. Sio hivyo, hao watu watapigana masasi kwa wao kwa wao. Nasema bwana, ninyi tunakuwa pamoja, mnaanza kuwa watu, tutapigana masasi. Si ndio mimi mnakuaga? Watu waingie kwa kuchanger hii situation. Ewa, sio watu tunasema kitu kimoja, lakini njia ndio tofauti. Mmoja anaenda njia ya ndege, mwingine anaenda njia ya miguu, lakini watu tutafika.
Na kwa hizi kelele ambazo ziko zinaendelea, unafikiri bado mpaka saizi hii swala la Tshisekedi ambayo alikuwa anafanya mambo ya diplomacy sana, kupeleka nchi kwenye mambo ya uchaguzi, nchi ya Kongo bado ilikuwa haijafikia pale?
Felix kama angechaguliwa kwa uchaguzi sawa, lakini hakuchaguliwa kwa uchaguzi. Unanisikia?
Muhula wa pili salipita lakini au
Hakupita.
okay.
Unaona? Hakupita. Eske huu wa pili kulifanyika kwa uchaguzi? Wa pili hakukufanyika uchaguzi. Wa kwanza ndio ulikuwa muhula, uchaguzi ulifanyiwa wa kweli kweli, lakini hakupita. Ndio ile Nangaa alimpitisha. Huu wa pili hakukuwa uchaguzi, ilikuwa tu kitu kimoja hivi hivi tu. Unaona?
Yes.
Mimi najua siri nyingi hapa. Pale kumezo kuna sia kunyumba nyeupe pale. Hii masomo inakuwa kitu kizuri ndugu yangu.
Yes.
Utaenda kwa masomo utapata neema, profesere wako anapata cheo fulani, hata kusahau utamjua tu. Unaona?
Yeah.
Kule kuko profesere wangu mmoja ni mshauri wa rais pale. Ananiambia kila kitu, situation inaenda kwenu. Na kama Felix alitokaka mbele, alitokaka wakati wa Trump. Unaona? Tulikuwa tumealikwa kule ku Washington, tuko kumeza moja na profesere, tunakula kula, tunakula. Nikamwambia profesa, naweza kukuomba kitu kimoja? Akasema, najua nataka sema vya Kongo. Akasema hapana. Akasema hapana, sio vya Kongo. Okay, unataka nikupe kazi White House? Hakuna nafasi ziisha jana. Sema hapana, siombi kazi White House. Nataka niseme. Akasema okay, sema. Nikamwambia hivi, uko nafasi nzuri ya kumshauri rais. Tunakuomba kitu kimoja, sisi Wakongomani, ututoshee Joseph. Sasa tutamtosha nini? Sisi nchi ya Marekani hatuna mamlaka kwenda kutosha rais katika sheria za kimataifa, hapana saba, hapana. Munazo njia nyingi za kumtosha huyu bwana. Wakongomani wanateswa sana. Akaniambia okay, nimekusikia, sitasema kitu, lakini utasikia kwenye news. Unasikia kama rais amekubali, utasikia kwenye news, sitakwambia kitu. Na kama rais amekataa, utasikia kwenye news. Na kweli kwenye news tulisikia kwamba Kongo kuna uchaguzi, Joseph ameambiwa asipostule. Kisha hapo akanitumia email. Unakumbuka vile nilikwambia uache news, news zinasemaje za kwenu? Nikakumbuka kwamba ile kazi ilifanya.
Huko Marekani tuko watu wengi hawapendi kuingia msisteme. Kitu cha kwanza kwa kukuingiza msisteme Umarekani ni masomo. Asikia mule mu masomo mule utasoma na mtoto wa milliardaire.
Yes.
Awe mtoto wa senator naye anaendaka ku university. Awe mtoto wa rais naye anaendaka ku university. Haiko vile.
Ni kweli ya.
Haiko kwa sababu mtoto wa rais yeye ndio ataenda university special. No, ataenda sawa na wengine tu. Na mule mule ndio mtafanya connection. Sasa ile wakati ya kuandika ile mnafanya madevoir, ma homework, mwalimu anawaambia mfanye zile devoir zile, yeye anashindwa kufanya. Sasa atakuwa na besoin na wewe. Ah, Jackson nisaidie hapa. Wewe unamsaidia. Sasa ile mkuzungumza tu sasa, unanisaidia vizuri. Eske unaweza kuwa unakuja kunyumba tunajifunza pamoja. Eh? Kwani ni wapi? Si unaenda kwao, anaambia baba yake, rafiki yangu iko anakuja hapa tu tunafanya ma travail ya masomo pamoja. Baba yake hata kataa.
Yes.
Njo connection inaanzaka vile. Lakini watu wanakataa kwenda kwa masomo, ndio maana tunarudi nyuma.
Naam.
Ya, ndio hiyo. Utaona mtu hapa anakuja tu anapewa kazi ya kuchuma nyama, kukata kichwa, makuku vichwa. Na hiyo hiyo kazi miaka 10 iko anafanya hiyo hiyo tu.
Kabisa ya.
Eh? Ah.
Sasa kwa hiyo kama Tshisekedi nani ya Joseph alitoa kipindi kile, mbona tena saizi nasikika kama vile ni tena yeye ndo atakuja sasa kuwa rais baada ya yote, kwa sababu eti kama yeye ndio yuko nyuma.
Hapana, Joseph hana haja kuwa rais. Ni Nangaa atakuwa rais. Lakini Joseph kenye anataka ni amani. Unaona? Pia amejijengea nyumba yake Kinshasa nzuri, au anaishi na watoto wake. Felix iko anamsumbua sumbua, anakosa amani, akimbie, akimbie, akimbie. Ndio maana nataka rais mwenyewe atakuwa pale atamprotéger. Ndio ya Joseph hiyo, na sio Joseph.
Lakini Joseph naye pia kuna mabaya mengi aliyafanya kipindi cha utawala wake.
Hiyo tunakubali.
Yeah.
Hata Biden Umarekani alifanya mabaya, hata Trump alifanya mabaya. Hakuna rais mwenyewe afanyake mabaya, ni mwanadamu. Lakini yale mabaya ni angalau ufanyie watu vizuri. Unasikia bwana?
Yes.
Mobutu alikuwa mbaya, lakini alitupatia amani Mkongo. Unasikia bwana? Hakuna mtu alikuwa anacheza na Mkongomani.
Joseph naye.
Rwanda hiyo anacheza na Kongo. Wakati wa Mobutu, wewe Angola ilikuwa inaogopa Kongo, Afrika du Sud, watu wa Afrika Kusini walikuwa wanakuja kujifunza Kongo. Unaona, wa daktari. Je, Mobutu tu. Unaona? Hakuna mtu mwanadamu mwenye anakuwaka perfect. Lakini akifanya mazuri, Kongo nzima tunahitaji barabara zenye zitaungana na mikoa yote, haiko. Unaona? Umarekani kuna barabara zinaungana na mastate zote. Unaona ndugu yangu? Hivi niko hapa naweza kutembeza gari niende Washington. Nitoke Man Washington niende Idaho, nitaenda. Nikitaka kwenda na gari tu nitaenda. Ni nguvu zako za kutembeza. Kongo hataweza. Eh?
Kwani hivi Joseph miaka yake 18 ambayo alitawala, yeye alituachia nini ambayo tunaweza kujivunia?
Ndugu yangu. Joseph alikuwa na cinq chantier.
Yes.
Sijue kama naye alifanya nini. Ndio maana nilikuwa nampiga vita. Ukiangalia YouTube nilikuwa nampiga Joseph vita. Nasema unakaa miaka yote ufanye kitu, utoke. Ndio maana tulimpiga Joseph vita. Pascal alikuwa rais, hakufanya chochote. Cinq chantier ndio ilikuwa projet yake. Na hiyo cinq chantier ni ya wapi ilikuwa réalisée hatuijui.
Na ndio maana ukaenda.
Unaona, ndio maana tulimpiga Joseph vita. Eh?
Na ndio maana ukapiganisha kuongea na ule unasema ule professor ndio uliongelea naye.
Yeah, tulimpiganisha Joseph atoke kwa sababu karibu miaka ngapi? 28 kama 10 na ngapi hivi. Eh?
18 ndio ya utawala wake.
Joseph. Na hiyo yote miaka hakuna kitu. Tukaona tuanze kumpiga vita. Ndio maana tukampiga Joseph vita. Joseph amekuwa miliardere wa ajabu. Unaona bwana? Joseph tu. Eh?
Yeah. Hizi habari zinasikika ni za ukweli kwamba eti ya kuna wabunge au sijui watu ambao walikuwa wanataka kufanya wanapingana naye kwamba eti kwenye nyumba yake kuna ziwa hivi la mamba, anakutupa kule kwenye ile mamba wanakukula.
Lakini pamoja na kuiba kwake ilikuwa hivyo nani kule Kingakati. Hiyo ni kweli. Kulikuwa mamba kule, kama wa prisonnier wale wafanya siasa hawakupendi, wanakutupa mle memba na kukula. Hiyo ni kweli. Lakini nikwambie ukweli, Feli huyo Joseph alikuwa president wa Babembe. Kama Babembe angekubali, pangebakia na vyeo vikubwa sana. Naona mdogo wangu General Innocent ndio nilikuwa nasema petit frère, tumpige coup d'etat huyu bwana tumtoshi.
Tumtoshe. Anasema mzee, huko Kinshasa, huko Ulaya, nitabifanya hapa, nitabifanya na nani? Si wataniua tu. Kama ungekuwa hapa sawa.
Mhm.
Njoo huku tufanye hiyo kazi. Mimi nitaenda Kongo na Joseph Adipenti.
Yes. Mhm.
Ndio hiyo siasa. Siasa ndugu yangu, haiko jambo rahisi. Hata kitabu cha Mungu kinasema inabidi hii situation kwa kuokoa watu wetu wasife, watu wasipigane, waingie ndani.
Mhm.
Kama ni hivyo, wakiingia Kalemi watafanya mauaji tena, kama ni kweli hizo habari. Lakini kama tuna vijana wetu mle ndani Kalemi hawataua, wako melache na wakongomani ni wengi, wengine wanampiga Lingala, Kiswahili, wanaingia Kalemi hawataua.
Yeah.
Watauaje? Na kama Goma wameua, ina maana wameua walikuwa wenyewe. Sasa tuingie ndani tuone vile watakuwa wanaua.
Mhm.
Unaona bwana?
Mhm.
Ndio hiyo. Lakini tuseme tukamate babunduki bazalendo tupigane. Hawa mwenye mzalendo hatapata
Hivi kwanza wazalendo wako na tofauti na hizi misaada ambazo nimesikia kwamba ziko zinapatikana huku. Kuna pesa yote ile ambayo labda wako wanapata pia huko nani wazalendo?
Wanani? Hawapati kitu.
Yeah.
Hawapati kitu. Unanisikia?
Mhm.
Babembe hapa Umarekani, kabila la Wabembe. Tumekuwa 200,000 za Wabembe wako hapa.
Yes.
Unanisikia? 200,000 tumeshakuwa hapa.
Mhm.
Sasa hizo 200,000 kila mbembe atoe $100 kwa mwezi mmoja tu. Hatuhitaji kuchanga pesa zingine. Dola 100 tu.
Mhm.
Kama hao Wabembe tungekuwa umoja au tuko divise wa presida wane Wabembe wenye kwa Marekani, ba presida basi.
Yes.
Sasa tutaendeleaje? Kama Babembe Etats-Unis bangekuwa ini, c'est-à-dire bangesema vijana wetu bazalendo tutawasoutenir, kila mbembe atoe $100 kwa hao watu 200,000, c'est-à-dire tungekuwa na milioni 20.
Mhm.
Unanisikia hivyo? Sasa hizo milioni 20 tungefanya tupiganishe vita, ingewezekana, lakini hatuna.
Yes.
Unaona, tungenunua mauniforme, tuwanunulie madawa, tuwanunulie nini, ale tupigane, watapigana. Lakini huku kwenyewe tuko huku bako divise amwaka.
Mhm.
Sasa mtasaidia watu namna gani? Umarekani ndio kulikuwa force ya wazalendo, bako divise. Ha?
Sasa hakuna msaada wote ambao labda nani ya Tshisekedi kwa anawasaidia wazalendo.
Hakuna, hawapi kitu. Kama wale wa vijana wako wanapata pale bafamie, mdogo wako yuko mzalendo kule analia njaa, unamtumia ka $100 hivi na ndio hiyo tu, hawapi kitu. Ulishasikia wamepokea pesa?
Sasa kama wako wanapewa kitu, sasa wako wanapigania vita ya nini kwa ajili ya kumtetea Tshisekedi?
Ndio maana hilo swali niliuliza swali, mnapigania nini na mnampigania nani? Kisha kupigana kwenu, tuseme mfano kweli tunapigana, Nanga anakimbia pale, bazalendo batapata nini?
Kwa sababu yeye anapoenda kwa mfano hivi jinsi yuko anakuwa anaenda kwenye mainchi tofauti tofauti kwenda kuomba wanajeshi. Yuko anaenda pale itabidi aikae kwenye meza, wanakubaliana bana, okay, tunakupatia wanajeshi, utatupatia hivi, utatulipa hivi, utatulipa hivi. Sasa inapofika kwa mkongomani, okay, wazalendo wanaamua wapigane kwa ajili ya utawala wake kwamba eti bana abaki madarakani. Wamekaa wamekubaliana nini?
Ndio maana niko nakwambia ndugu yangu, hivi vita tunapigania nini?
Mhm.
Unasikia?
Naam.
Nachouliza wanapigania nini sielewi. Au wanapiga na vita visiokuwa na kichwa. Tunapigania nini?
Mhm.
Tunampigania nani? Unanielewa?
Hapo nakuelewa vizuri sana.
Basi hatuna kichwa. Vita vinakuwaga na objective. Okay, tunapigania nani? Na tunapigania nini?
Okay.
Na tutapata nini?
Lakini pia swala la M23, je, ni kweli kwamba kweli wako na nani na Kagame nyuma yao? Kwa sababu hizi silaha wako wanazitoa wapi? Umeshasema kwamba eti ulisema kwenye nani kwenye ile interview kwamba ndio nani wewe amekiri waziwazi kwamba eti hao watu wako na silaha ambazo yani ni za kisasa sana. Kuna Umoja wa Mataifa ndio ilisema.
Umoja wa Mataifa.
Sasa ndo swali ni kweli kwamba Kagame yuko nyuma yao?
Umoja wa Mataifa.
Kwa sababu wao kama Ni kweli kwamba Kagame yupo nyuma yao? Kwa sababu swali linakuja kwamba hizo silaha wako wanazitoa wapi?
Hilo mimi sijajua, sababu sijaingia ndani na sijaongea. Hata niulize swali watasema huyu bwana anaanza kutupeleleza. Hawawezi kuniambia.
Okay.
Unaona? Yeah, hawezi kuniambia. Lakini silaha walizo nazo zinashinda serikali ya Rwanda na zinashinda serikali ya Kongo. Sasa wamezipata wapi? Na kama ni kihisia, ina maana zilipitia Rwanda. Unaona? Na tabia ya Kagame, mimi nikwambie ukweli, tabia ya Kagame, alipaswa kuwa rais wa Kongo. Kagame alipaswa kuwa rais wa Kongo na Tshisekedi awe wa Rwanda. Parce que Kongo tuna besoin ya mwanaume kama Kagame. Mwenyewe ana decide, hata mzungu anasema haogopi. Tumesikia hapa wazungu wote wamemcondamner, eske iko na waogopa? Hawaogopaki. Mtu asiyeogopa, unaona mtu aliyekaa na wazungu anawajua. Mtu saa wewe hivi shumisha.
Unafikiria okay, kama vile jinsi unavyosema kwamba eti bana Kongo tungekuwa na Kagame alafu Kagame nani ya Tshisekedi awe nani awe Rwanda. Je, sio kwamba eti Kagame amejitahidi kuorganize nchi yake kwa sababu kaichi yake yenyewe ni kadogo, labda ndio maana anaonekana kwamba eti bana yuko na akili sana.
Tofauti ya Kagame na Joseph. Kagame anaiba mali Kongo, anajenga kwake.
Yes.
Zile zote mali, kama angekuwa Tshisekedi, ile mali anaiba Kongo angeitiatia mfukoni mwake atajirike mwenyewe, lakini anaiba Kongo anawajengea Wanyarwanda.
Okay, na kwanza pale kwa
Unaona, hiyo kitu cha kwanza, hiyo kwanza ni tabia nzuri. Cha pili, hakuwake na woga. Unaona, wa wazungu, anaambia wazungu waziwazi, you cannot dictate me.
Yes.
Unanisikia? Lakini Felix hawezi sema hivyo. Cha tatu, Kagame anafanyaka decision. Felix hana decision. Kwa uchaguzi tulimsikia tutapiga Rwanda, alipiga.
Mwende ndio anasema, alikuwa anasema eti mwende nini?
Moindre pepe. Moindre pepe. Ndio vile alisema rais, moindre pepe. Kagame nisikie lisase Goma. Unasikia? Nisikie lisase linalia Goma. Nitatangaza vita contre Rwanda, msiogope. Tunaweza piga Rwanda.
Au Tshisekedi anakunywaga pombe, anakaa mlevi, labda alikuwa anaongea vile akiwa amelewa.
Sasa.
Labda anakunywaga pombe alikuwa amelewa, ndio maana ni.
Moindre pepe. Goma nikisikia lisasi. Moindre pepe. Sasa ni kweli mimi ndio naambia rais wa hivi, unayemtetea rais wa hivi na maana wewe na uko mgonjwa.
Sasa okay, ngoja niulize kwanza hii swali kwanza. Swala la kuiba kwanza, eh? Kwamba huyu yuko naiba, lakini wewe uko bado navyo pale. Kinachofanya kwamba yeye aone kwamba bwana huyu yuko naiba tu ndo anafaidika. Wewe mwenyewe uko navyo, kwa nini usivitumie sasa hivi kwamba ndo ufaidike zaidi? Kwa sababu mwizi bado hatachukua kiasi chote.
Ndio maana nafikiri umenielewa. Anayeiba anafanya kitu kizuri. Unanielewa vizuri?
Yeah.
Mwizi anayeiba kwako anajenga barabara. Mwizi anayeiba kwako anawalipa wasoda wake. Mwizi anayeiba kwako anatengeneza nchi yako. Sasa wewe mwenye vitu
Huko navyo pale tu hapendi kuvitumia.
umeshasema anakunywa kapombe. Hiyo ndio neno nimefurahia tu.
Mimi nilikuwa nikitathmini sana hichi kitu kwa muda mrefu sana kwamba okay, Kongo, kwamba Kagame ameikalia kuiba mali ya Kongo. So reality ni kwamba mwizi anapoiba bado ataiba kwa kuchoko, yani kama vile anadokoa vile, bado wewe ndio uko navyo, wewe bado ni mwako.
Wewe ndio uko navyo.
Sasa kwa nini mwako sasa yani bado vitu haviko sawa?
Ewa, mwizi aibe mnyumba yako, eh? Watoto wake wanakula vizuri. Mwizi anaiba mnyumba yako, eh? Anapamba nyumba yake vizuri. Mwizi anaiba nyumba yako, eh? Anajenga uwanja mwingine. Sasa wewe mwenye nyumba, watoto wanalia njaa, wanaenda kuomba machakula kwa majirani. Sasa uko baba wa namna gani wewe?
Sasa
Tumwambie nani mzuri? Na ndio maana wazungu wanampenda Kagame, wanasema huyu mwizi aliko anafanya vizuri. Unaona?
Sasa okay, turudie kwanza kwenye pale umesema kwamba wewe nani, imeonekana sio tu umesoma, imesema inaonekana kwamba umesoma tayari hapa na ndio maana tunakuita doctor. Kiasi kwamba inawezekana unaelewa sana hii mambo ya administration kuhusiana na mambo ya makaratasi. Sasa Tshisekedi baada ya kufika madarakani amekuwa na masafari nyingi sana, na kila tukiuliza ilikuwa kwamba bana, unajua nini, nchi inahitaji mahusiano na manchi zingine, relation diplomatique, si ndio hizo? Sasa hizi kweli zimesaidia kusema kwamba Kongo saizi kuna kitu ambacho tunajivunia, au zilikuwa ni kelele zake bure tu kwamba ni safari ambazo hazina msingi kwa kulingana na knowledge ulionayo?
Umesema vizuri. Umesema vizuri. Tshisekedi nafikiri ni mgonjwa wa kichwa. Alisema yeye kuingia rais, kitu cha kwanza anapaswa kuexplore dunia nzima. Unaona? Anapaswa kutembea, kuexplore dunia nzima. Hiyo ilikuwa katika ajenda zake. Hakusafiri kwa sababu ya kusaidia Wakongomani. Na kama ni kufanya diplomasi, rais sio mtu akona diplomasi. Kuna kwa zile services za diplomasia. Si umeona hivi kama Rwanda imepewa ma sanction.
Yes.
Ina maana Rwanda imeshatuma watu hapa Umarekani, wamewatuma Ufaransa, wako wanafanya hiyo kazi. Na baada ya mwezi mmoja miwili utasikia vitu vinachange.
Yes.
Wanalue malobbying kwa kuwatetea. So wewe rais mzima uanze kutembea tembea ufanye diplomasi. Rais sio mtu wa kufanya diplomasi. C'est-à-dire watu wako watakuja Umarekani wanatengeneza vyote. Wakishavitengeneza unakuja ndio safari ya kumsalimia rais wa Marekani na kumwambia asante kwa watu wangu vile tulipatana, nimekuja tu nikusalimie. Amefanya safari zaidi ya 256 rais mmoja wa Kongo. Biden kwa miaka yake yote hii amefanya, hakufanya hata safari 5. Nasikia Obama hakufanya hata safari zaidi ya 10. Sasa wenu wa Kongo ameshafanya 250 na kitu. Shajabu hii. Magufuli Tanzania alikufa, alifanya kama safari moja au mbili. Moja alienda Kenya, nyingine akaenda Uganda.
Na, no, mwanzo alienda Rwanda,
Rwanda, Kenya, Uganda na Afrika Kusini nafikiri.
Kenya na Uganda. Yes.
Tatu. Ndio alikufa rais. Sasa wenu 256. Na kila safari rais anapotembea hatembeage mwenyewe.
So,
Anatembea na ekipe ya zaidi ya watu 120. Watu wa security, watu wa protocol, watu wa kila kitu, karibu 120. Kwa bidii ya rais kutembea si zaidi ya milioni 5. Unanisikia?
Yes.
Si zaidi ya milioni 5 kwa kutembea kwake tu rais, milioni 5 zinapaswa kuisha, watu kula, kulala kwenye mahoteli, ma expenses, nini nini, milioni 5, zaidi ya milioni 5 zinapaswa kwenda.
Wow.
Sasa uniambie 256 kwa milioni 5 ni pesa ngapi tu safari zake?
Pesa ndefu sana.
Oh Mungu wangu, ni hatari sana.
Yaani
Na wakongomani wako wanateswa.
kwa sababu kuna safari tu ambayo nania rais wa Kenya aliifanya kwa kuja hapa Marekani, Wakenya walimlalamikia sana kwamba eti anaharibu pesa.
Aha.
Na ilikuwa ni safari moja tu
Safari moja ya, kwa sababu safari ya rais ni zaidi ya milioni 5 zaidi. Sasa uniambie atembee mara 256 ni pesa ngapi za nchi anaharibisha huyu baba? Mungu wangu. Watu wanamsemea huyu mtu, mimi nawaona wako ba aveugle. They are very blind kwa sababu hawajui siasa, hawajui anayotendeka. Pesa zake tu za kutembea uzijumlishe, iko ekonomi nzima ya kusaidia kulipa maskari kwa miaka 5.
Yes, watu wanaomsemea wanasema kwamba eti amekuwa ndio hivyo eti maana tumekuwa na mahusiano mazuri na nchi zingine, saa hizi Kongo mpaka tunaweza kununua bunduki. Mwanzo tulikuwa tumefungiwa kwamba hatuna uwezo wa kununua silaha, saa hizi tunaweza kununua silaha. Kwa hiyo ni inaonekana kwamba ni jambo zuri sana.
Ndio fanya hizo zote safari 250. Na silaha zenyewe unaenda kuzinunua na wapatia wa M23.
Hapo sasa. Lakini sasa okay, kwa hiyo hapa hivi swala ni kwamba lengo lake sasa kwamba bana saizi anakubali kwamba bana nchi kweli igawike au
Kesho ya M23 sio kugawanya Kongo. Kesho yao ni kudirige Kongo. Unanisikia?
yeah.
Awa hivi vyote hawatavigabula. Haviko pale. Mimi niliwauliza mko na objectif tugabule Kongo nani Kivu? Kwanza niliwauliza swali la kisiasa nikasema bwana, Mtu anatutukana tukana huko, mnaonaje tujikamatie Kivu yote na Nord Kivu na ile Katanga na Katanga, au tuache tu republique yetu, tuwaache wale wapumbavu hawajuake kujenga? Asema daktari, no, objectif yetu mpaka Kinshasa.
Yes.
Unaona ile siasa, niliuliza swali la ujanja. Kama wangekuwa na ile project wanasema yeah, nafikiri daktari una wazo nzuri, vile ndio vile tutafanya. Aha, na mimi ningesema ewana, kweli balkanisation iko, vijana mupigane. Lakini nimeuliza swali wakaniambia objectif hivi. Kwanza katika agenda yao ni Maniema hivi, wako karibu ya Maniema hivi hivi, niko nakwambia le karibu ya Maniema. Wangekuwa wameshafika Kalemie, ni kwa sababu vita viko pale ku Plaine de Ruzizi ndio imefunga njia, lakini Maniema utasikia hivi sasa siku chache inatombe. Na kutoka Maniema ni karibu ya wapi? Ni karibu ya Mbujimayi. Hawataenda Kinshasa haraka. Wanataka wakamate fasi zote zenye kwa minerais Mbujimayi na Lubumbashi. Wakisha contrôler hizo ndio watasema sasa twende Kinshasa. Selon agenda yao.
Maniema si ni karibu na Bukavu?
Maniema ni Maniema kule, Maniema kule Kasongo ni karibu ya nani, ya Kasai. Wanapakana na Kasai.
Okay.
Yeah. Maniema ndio karibu ya Kisangani, karibu na Kasai. Yeah, huko Maniema unaweza enda Kasai na unaweza enda Kisangani. Ndio njia wamepanga hiyo.
Okay.
Hivi niko kwambia wako karibu hivi.
Maniema naiona hapa ha.
Sasa hiyo Lubumbashi ikishatombe na Mbujimayi inatombe, ninyi huku ku Plaine de Ruzizi mnabaki mnapigana, mtapigana na nani? Eh?
Yeah.
Wao wakae pale tu, watashituka Kalemie imetombe, watashituka Lubumbashi imetombe na Mbujimayi imetombe. Mubaki na vita vyenu pale ku Plaine ya Ruzizi. Sasa mtaenda wapi?
Sasa wasiwasi wa Burundi kweli ni kwa sababu tu anahofia kwamba hawa M23 wakikuwa maeneo ya Uvira, maana yake nchi yake itaanguka au nini hasa, kwa sababu inaonekana yeye ndo bado anaendelea kuweka nguvu sana kwa ajili ya kwa support
Aha. Ndio ujinga, ndio ujinga niliambia vijana walio pale.
wazalendo.
Ninyi Burundi iko na hapa vifaa, mnafikiri inawasaidia? Iko njo inawamanipule. Hivi vyote vikiisha, atarécupérer vitu yake, anarudia kwao na hata wapatia kitu. Muko pale, muko mnamdéfendre. Okay? Wako wana défendre njo Burundi apate vyake. Haiko intérêt yetu.
Kwani hivi ye Burundi na Rwanda waligombanianaga nini mpaka wanaga wanachukiana watu, na kati inaonekana wote wanaongea lugha kama vile inafanana?
No. Kagame na si unajua Kagame ni Mtutsi,
Yeah.
Burundi ni Muhutu.
Oh, okay.
Si unajua Wahutu na Watusi hawasikilizanaka, eh?
Nafikiri tayari ni majibu hayo.
Na yale yale magonjwa ya Burundi na Rwanda ndio yanataka ingia Kongo, na ndio hatunaikataa ile.
Okay.
Nasikia? Ile magonjwa ya Burundi na Rwanda
Mmoja Mtusi, mwingine Muhutu.
ndio inaingia kwetu hiyo, tuanze kuchukiana sawa vile Wahutu na Watusi.